Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati mzuri, tunataka tumshukuru Yesu. Amekuwa mwema tena mwaminifu katika maisha yetu. Ni mimi wenu Apostle Elisha Ochido Eboso, Ochido Eboso. Kanisa ni MC Shalom Kimdomsika House of Prayer. Yesu aweze kuwabariki na kuwatenda mema. Masaa nataka tujifundishe kuhusu kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 118 inasema, mlinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akaniokoa. Mlinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akaniokoa. Mstari wa 17 ikasema ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nisimulie watu matendo ya Bwana. Bwana Yesu atukuzwe mpendwa. Ya kwamba kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 13 na mstari wa 17 anasema hivi, ama inasema hivi, mlinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akaniokoa. Nyinyi wachawi mlinisukumia roho ya madeni sana. Nyinyi wachawi, nyinyi maadui zangu, mmekuwa mkisukuma maroho kwangu, mimi ambaye niliwaombea, mimi ambaye niliweza kuwasaidia, mimi ambaye mlikuwa na shida tukawasaidia. Mmegeuka kukuja kuleta vita tena. Hamwezi kumbuka hata mazuri ambayo tuliwatendea. Hamwezi kumbuka hata mazuri ambayo Mungu aliwatendea. Hamkuona uzuri wangu, bali mliona ubaya wangu. Daudi akasema, mlinisukuma sana ili nianguke. Mlimsukuma na maneno ili anguke. Mpendo, iwendo wanakusukuma na maneno ili uanguke, usianguke, simama imara. Iwendo wanakusukuma na vitina kuhusu maisha yako, kuhusu ndoa yako, kwa kazi. Kuna mtu kwa kazi anakusukuma sana ili uanguke, mwambie hautaanguka, utasimama imara. Kuna mtu kwa ndoa anakusukuma na maneno na kuchukua ndoa yako na kusukuma na vitina ili uachane na mume wako mke wako, mwambie sitatoka kwa hii ndoa, nitakaa hapa, nitakaa. Walinisukuma sana ili nianguke, walikusukuma sana ili utoke kwa hiyo ndoa, wamekusukuma na madai ili utoke katika biashara, usiondoke. Yesu, pokea roho mpya uishi kwa amani. Pokea roho ya kisirani ndani yako, pokea uhai ndani yako. Hata ikiwa wanakusukumia madeni, hakuna madeni juu yako tena, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Hata kama wamekusukumia roho ya magonjwa, hakuna magonjwa ya kansa, hakuna pressure, hakuna ulcers, iondoke na ikuachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walikusukuma sana ili uanguke, wamekusukumia madeni, wamekusukumia uchawi wa miguu, uchawi wa macho, uchawi wa tumbo, wamekusukumia utasa, hakuna utasa tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo magonjwa ambayo yanakusukuma ili ukate tamaa, simama wima kama Ayubu. Wamekusukumia maneno, ukipita huku ya unasikia, ziba masikio. Ni wakati wa kufight sasa, inuka tena, tuanze kupigana. Hakuna urogi juu yako, maana Bwana yuko pamoja. Ikiwa Yesu anakaa ndani yetu, magonjwa yatakaje ndani yetu? Ikiwa Yesu yuko upande wetu, hawa wachawi wanafanya nini mbele yako? Wapigwe na roho ya mauti kwa jina la Yesu. Natuma mauti kwa wachawi, natuma roho ya kansa kwa wachawi, napendua magonjwa yaliyo ndani yako yarudie wachawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natuma roho ya kansa, mauti irudi kwa wachawi katika jina la Yesu. Yeyote anayekusukumia roho ya madeni, yoyote aliye kinyume na maandiko inasema Deuteronomy 15 ya kwamba nitachukua magonjwa yenyu nitarudishia maadui wenu. Kila magonjwa yaliyo ndani yako, yoyote aliye adui wako yamrudie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yoyote ambaye ni adui wako, maandiko imesema nitachukua mpaka madeni yenu, madeni yarudie maadui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila magonjwa, kansa, pressure, diabetes, sukari, uvimbe, utasa, irudie maadui katika jina la Yesu wa Nazareti. Na kila magonjwa yapigwe na radi ya damu ya nguvu za Yesu wa Nazareti. Mwanangu, pokea uhai mali huko, pokea uponyaji. Yoyote aliyekunyang'anya ndoa, ninatuma kansa ndani yake. Yoyote aliyekupokonya ndoa yako, aliyekupokonya mali yako, ninatuma roho na neno la Yesu limpige na upovu, akose amani. Nchi mkatae, ardhi mkatae, katika jina la Yesu. Napendua kila madhabahu sasa kwa jina la Yesu. Kila madhabahu aliyojenga ndani yako ya kansa, divorce, irudie wachawi na yote aliye adui wako.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Maandiko inasema, mlinisukuma sana ili nianguke, mlinisukuma na maneno ili niache huduma, mlinisukuma na maneno ili niache kumwabudu Mungu, lakini sitaacha kumwabudu Mungu na sitakufa bali nitaishi. Mpendwa, mahali huko usikubaliane na imani kama hiyo. Sema ya kwamba sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu, bali nisimulie watu matendo ya Bwana ambaye Mungu amenitendea. Hautakufa, utaishi, usimulie watu yale makubwa ambaye Yesu amekutendea. Na yeyote aliyesema utakufa akutangulie kwa kaburi kwa jina la Yesu. Na yeyote aliyesema utaishi akutangulie kuondoka duniani kuanzia masaa haya. Na kama si sasa hivi, kama si leo, ni sasa hivi. Yeyote aliye adui wako akutangulie kwa kaburi kuanzia sasa. Yeyote aliye adui wako, magonjwa, madeni iliyo ndani yako, hii tuna reverse katika jina la Yesu, kurudishia maadui. Yoyote aliyekupokonya ndoa yako, masaa haya mahali wako, wapigane, wafurugane, wapigane mpaka mpango kana adungwe na kisu kuanzia sasa. Hata kama upendi, atadungwa kabisa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Hakuna aliyekupokonya ndoa ambaye unanisikia sasa hivi ambaye atasimama imara. Hakuna adui wako, hata ikiwa amelala, hata ikiwa alikufa, mifupa yake ichomeke na ikose uhai. Hata ikiwa ako ndani ya bahari, na tumaradi kwa bahari iwapigwe na nguvu za radi ya damu ya Yesu, na kuzimu kutaharuki, na ule joka ule anaishi baharini, ule joka Lucifer apigwe na radi ya nguvu za Yesu, na kuzimu kutaharuki. Na pasua vioo za waganga kwa jina la Yesu, na pasua system za jina la Yesu, ninapasua kila maagano, na kuzimu kuwake moto, kuwaziwa kuwake moto, kuzimu kutaharuki, bahari wake moto, maji wa Freemason wa angani, wakuu wa anga wanayepinga maisha yako wapigwe na radi ya nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti. Wakuu wa anga wachomeke, kwa anga ikuwe moto. Tunatuma shoka la moto lichape wachai wa anga wote kwa nguvu za Yesu. Radi ya moto ipige wakuu wa anga wanayepinga maombi yako, wanayekusukuma ili waanguke. Wamekusukumia roho ya umalaya, wamekusukumia roho ya kuacha ndoa, wamekusukumia roho ya hasira, wamekusukumia roho ya kiburi kwa watoto wako na kwa mume wako, wamekusukumia roho ya madeni, wamekusukumia roho ya magonjwa kila aina, wamekusukumia uishi maisha ya ufukara. Hata yeyote ambaye ni wazimu ambaye amesukumiwa, natoa wazimu kwa ndugu yako, kwa dada yako, kwa mama yako, narudishia mchawi kuanzia sasa. Wale waliosema wakupendi wakataliwe na nchi, wakatae ardhi, wakatae wewe ardhi, kataa kila yeyote ambaye ni maadui kwa nguvu za Yesu Kristo Nazareti. Maana Bwana sasa ameinuka kupigana na maadui wako. Baba wetu anakuja kupigana na maadui. Pokea nguvu, pokea kisirani ya Injili, pokea nguvu za uhai. Inuka tena, endelea na safari yako mwanangu. Hata kama una vita kwa hiyo kazi, wanakusukuma na maneno, usiache kazi. Hata kama unapitia hali ngumu kwa hiyo ndoa, usiache. Maana leo Bwana anaenda kupigana na maadui wako. Maana leo namtuma neno ambaye ni Yesu aende awakoseshe amani maadui wako, wapigane wao kwa wao, na Bwana akuwe, Yesu akuwe adui wa maadui zako, na akuwe na mtesi wa watesi wako, na atete nao wanataka maisha yako. Yeyote aliyejifanya kuwa adui wako, Deuteronomy 15:7, ya kwamba nitachukua madeni na magonjwa yenu nitarudishia maadui. Kila magonjwa yaliyo kwa nyumba yako yarudie yeyote ambaye hakupendi, ambaye ni adui wako. Kila pressure, kila madeni, kila umaskini out, irudie maadui kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na Mungu akuinue kuanzia leo. Hebu acha stress, hebu acha mawazo, maana Bwana Yesu anakupigania, Yesu anakutetea. Bwana walikusukuma sana ili uanguke, wamekusukumia roho ya ulevi. Mwanangu, kitabu cha Zaburi 118, wamekusukumia ulevi, wamesukumia mzee wako ulevi, wamekusukumia divorce. Mulinisukuma sana ili nianguke, lakini sitaanguka. Bwana ataniokoa. Sitaanguka. Mlinisukuma ili nianguke, lakini sikuanguka. Bwana alikuokoa. Bwana Yesu akuokoe na hiyo ulevi. Hiyo ulevi ambao umesukumiwa. Mlinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana ameniokoa. Wamekusukumia uanguke katika ulevi, lakini Mungu akuokoe sasa. Wamesukumia mtoto wako roho ya kataa shule, Bwana Yesu anamuokoa, amuokoe sasa hivi. Wamesukumia mzee wako roho ya ulevi, Bwana Yesu amuokoe sasa hivi. Wamekusukumia roho hauna amani kwa ndoa, mkikaa na mume wako mpange mipangilio fulani, Kisirani inainuka, mkipata pesa kisirani inainuka tu. Bwana kuko akomboe ndoa yako, hata kama walitumia uganga aina gani, ipigwe na nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti, ichomeke na ikose uhai. Kila madhabahu iliyotumika, kila madai iliyotumika, kila uchawi iliyotumika, mbinu mpya ya wachawi ipigwe na radi ya nguvu za Yesu na ikose uhai kuanzia sasa. Wamekusukuma ili uanguke, hautaanguka. Utaishi kwa hiyo ndoa, utaishi kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi, utaishi ukiwa mzima, utaishi miaka mingi wa kutangulia kwa kaburi, utasimulia watu matendo ambayo Mungu amefanya. Hiyo Zaburi 118 mstari wa 7, sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo yenye Bwana ametenda. Wacha kuogopa, wacha stress, wacha kwenda kushtaki, wacha sijui ukimbilia wapi. Mtetezi ni mmoja na ni Yesu Kristo. Ati Yesu ni moto ulao. Tutamuita moto ulao kuanzia sasa, atashuka, atawateketeza. Tutaita moto ulao, atawanyamazisha kuanzia sasa. Tunatuma nguvu za ajabu. Yesu akuwe adui wa maadui zako, akuwe mtesi wa watesi wako, na Mungu anakuja kupigania. Yesu ni jemedari wa vita. Mwanangu, usiogope chochote, maana Yesu anakuja kupigana nao. Yesu anakuja kuteta nao masaa haya. Usiogope chochote. Na mtuma Yesu awasumbue, awafuruge zaidi. Na watuma Yesu awakoseshe amani. Nchi wakatae, ardhi wakatae, afya iwakatae, kila kitu kiwakatae. Hiyo ndoa tunatuma mtu wa nne aingie apigane nao. Tunatuma mtu wa tatu afuruge waliofuruga ndoa yako. Tunatuma kila adui wako akose uhai kwa sasa, na tunaenda kiroho kuanzia sasa, sasa hivi kuwapiga wachawi na kuwanyang'anya kila kitu chetu kwa nguvu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakikuuliza umeshindaje, waambie kwa jina na kwa nguvu za Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha uoga, maana waoga hawataingia mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni wetu. God bless you. Yesu akubariki, akutendee.